Hawa ni wezi, wana tamaa ya hela, wameona ni potential area, wanatafuta pesa. Kama alinunua milioni 2, kwa nini leo watake kuuza kwa milioni 3?
Mzungumzaji aliyekuja hapa ameongea maneno mazito, ametuita wezi, majambazi. Tafadhali ningemuomba ikimpendeza atengue. Sisi si wezi wala sisi si majambazi. Asante.
Mzee, unalionaje?
Ile ilikuwa emotion.
Gilly Bonny Online TV.
Tangu tuanze na mgogoro huu 2001 hakuna mkuu wa mkoa yeyote aliyewahi kuja, licha ya mabarua kwenda huku na huku, ila wakuu wa wilaya wamekuja sana, lakini mgogoro huu umekuwa mfupa mgumu. Kwa hiyo kwa utendaji mzuri wa Mheshimiwa Chalamila, najua sasa tunakwenda kuneemeka na kupata haki yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa tulipo eneo hili lilikuwa mabonde, lilikuwa shamba la mipunga, kulikuwa na wazee hapa. Mwanzilishi wa Akilimali alikuwa Mzee Mwanja ambaye mji wake ni ule pale. Yeye alipokuja alikuwa na utaalamu na mambo ya ushirika, mabenki, akatushawishi sisi tuliokuwa na maeneo yetu. Mimi kwangu pale nimenunua 85, kwamba tutenge maeneo kwa sababu tulikuwa hatuna eneo na kuna mtoto aligongwa ng'ambo ya barabara, wanakwenda kucheza uliko kuna nasema EPZA pale ndio palikuwa na kiwanja, tulikuwa tunasema Radio Tanzania. Sasa tukatenga ile eneo, akasema hatuwezi kuliweka hivi hivi, tuanzishe ushirika. Ukaanzishwa ushirika wa Akilimali Consumers Limited. Ule ushirika tukaprocess hati ambayo ni recreation ikatoka. Tumekwenda tukipatumia kwa matumizi hayo hayo ya michezo, burudani, shughuli za kijamii na za kiserikali pia. Ilipofika 2002 tukaona watu asubuhi wanakuja wameweka banda pale kwenye msingi wetu ule. Ni msingi wetu tuliweka kwa hiyo hela ambayo anasema ilikopa milioni 9. Tulitaka kujenga social welfare, tuliona kule ufi mbali, kule National Housing mbali, tuwe na burudani zetu hapa. 2002 wakaja wanapiga mambo humo, wameweka kibanda hapa. Hao watu ni vipi? Tukatoka mimi na mwenzangu mmoja Jumbe yule pale na wazee wengine, mzee Shengena, Magae, watu wengi tu, tukawafuata pale. Bahati nzuri alikuwa anawafahamu wengine. Ehe, nyie vipi? Akasema sisi hapa tunataka kuanzisha ujenzi, kuna mteja anataka kununua, akatunong'oneza, huyu anaitwa Olicom. Anataka kufanya nini hapa? Sisi hatujui, tumwambia sisi hapa tunataka kupauza. Kwa hiyo amekuja ameangalia eneo akasema hivi, mbona kama mnagusa wananchi, basi nijengeeni fensi. Mnajenga fensi ya namna gani? Anasema ni full concrete kwenda juu mita 3. Hapa si recreation? Hiyo si hatujui. Tukamwambia sawa, tuanzishe ugomvi. Tukajiorganize hapa, tukaondoka, wakatuchagua mimi nikiwepo na mwenzangu Jumbe na mwingine ni marehemu Chamwene na mwingine mzee Sombi. Mzee Sombi tulikuwa tunamtumia kwa sababu ana utaalamu na mambo ya ardhi. Tukaondoka pa kuanzia tukaenda kwa afisa ushirika wakati huo ni wilaya ya Kinondoni. Tukajieleza kwamba kuna ushirika wetu wa Akilimali, lakini tuna mali zetu zimeuzwa na taarifa. Akamwita msaidizi wake akapekua wakati wa kompyuta hakuna, akakuta pale ushirika una exist haujafa. Akasema ushirika upo na mali zake zipo. Tukamuuliza utaratibu wa kuuza mali za ushirika ukoje? Akasema cha kwanza ni lazima afisa ushirika nihusishwe, nijue kwa nini mnauza, na kama umekufa kwa nini umekufa, nipeleke wakaguzi. Baadaye tukijiridhisha tumtafute ambaye ni mfilisi liquidators aweze kutambua madeni yenu na madeni mnayodaiwa pia. Baada ya hapo unatangaza utaratibu wa mnada, mnunuzi ndio anapatikana. Tukasema wamenunua posta lazima, akasema mauziano hayo ni batili kisheria. Walitakiwa waone muhtasari wa kimali ambao afisa ushirika na husika, Na hili limetungwa na serikali ili kulinda mali zenu wanachama, kwa sababu mara nyingi wenye viti wamekuwa wakiuza mali za wanachama. Kwa hiyo tukarudi hapa tukaanza kujiorganize, tukampelekea mkurugenzi kwa kushirikiana na diwani wetu wakati huo Mheshimiwa Rema Kasim ambaye amestaafu lakini yupo. Tukapambana sana. Baadaye saa 11 jioni, sikumbuki tarehe, stop order ikatolewa hapa kwamba wasiendeleze ujenzi. Baada ya hapo pakakaa kimya. Hizi kesi wanazosema wananchi hatujui. Baadaye akaja mkuu wa wilaya wakati ule Mheshimiwa Hawa Ngurumu, akaja akaleta bango pale kwamba eneo hili ni la wananchi, mtu yoyote ujenzi wa aina yoyote hauruhusiwi. Lile bango limekaa pale, wakaja Posta na Simu hapa, kulikuwa wamekuja kuonyeshana eneo, tukakutana nao mwenzetu yule pia ni mtumishi wa Posta na Simu, mlipateje huu uwanja? Wakaanza kueleza historia yake kwamba huu uwanja mzee Mwanja aliongea na mzee mmoja Nyangasa kwamba mimi wakati tunakopa mkopo niliweka na hati yangu ya nyumba kwa huku kulikuwa hakuna thamani, nili top up mortgage katika collateral, wakasema nyumba yangu mwenyekiti iwe pale. Sasa zile hela mimi nimezitumia vibaya. Kwa hiyo wale walitoa hela kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ujenzi mpaka kwenye linta, awamu ya pili finishing. Sasa ilipokaa muda mrefu, msingi ndio huo mheshimiwa. Alipotaka hela zingine walikuja kuangalia wakakuta msingi ndio ule, wakakataa kutoa hela, na hati ya mzee Mwanja ilikuwa kule pamoja na ya hapa, ili kuvalue eneo hili kulingana na mkopo ambao wanaotoa THB. Ndiko tulikoenda kukopa hizo. Baada ya hapo kukaanza mvurugano hapa kwa sisi wanachama, mzee Mwanja mikutano haitishi kule, hati yake ikaendelea kushikiliwa na THB. Baadaye interest zikawa kubwa, wakaanza kutangaza kutaka kuuza nyumba yake hiyo hapo. Baadaye mzee Mwanja akawa ananong'ona na mzee Nyangasa. Mzee Nyangasa akasema, kama ni hivyo basi sisi tukusaidie. Akamleta mwenyekiti wa wakati ule anaitwa Rugendo, akaja hapa kisirisiri, wakakubaliana. Wakatoka mzee Mwanja na mzee mmoja anaitwa Richard Buchard Katunzi. Na wakati ule mzee Mwanja kwa mujibu wa katiba hakuwa mwenyekiti, uchaguzi haukufanyika, wakaenda kusaini individual. Na Posta na Simu walikiri siku tumekwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya tena mwaka jana, huyu huyu aliongea akasema tulimuonea huruma nyumba yake isiuzwe. Waliulizwa, hiyo ndio haki kisheria kununua mali za ushirika? Kwa hiyo utata umeanzia hapo, uharamu umeanzia hapo. Sisi tunaona Posta na Simu ni majambazi kama wengine, ni wavamizi kama wengine, ni wahuni kama wengine. Wanapita kutisha watu, nyumba zenu zitauzwa, tutakuja, tutafanyeje? Wanatisha. Ndio maana unaona wananchi ni wachache. Wale pale nimewaona leo asubuhi wanapita wanasema hapa mpati kitu, na sisi ndio serikali. Nyie Posta na Simu SACCOS ni serikali ni? Walisemaga Mheshimiwa Rais eti amedanganywa. Mheshimiwa Rais ni taasisi, hata mkuu wa mkoa ni taasisi yake, ana wataalamu. Amedanganywaje kufuta hati? Kujihalalishia, wana maneno mengi, vitisho vingi, na kila mkuu wa wilaya anapokuja lazima wamfuate. Wanaenda huko wanafanya mazingira. Na hili swala la kupata hati tuliambiwa, kulikuwa na afisa ardhi mmoja anaitwa Fadhili, alituambia wakati tunarasimisha hapa pamepimwa, wakati wa urasimishaji, na sisi wananchi wa hapa tukasema hatuna kituo cha afya pamoja na michezo, lakini kituo cha afya kinahitajika. Na hata ukiangalia dira ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, imezingatia vitu vinne: michezo, afya, elimu, miundombinu, ndio maendeleo. Na vyote hivyo amekuwa akisisitiza kwa wakuu wa wilaya waheshimiwa na wakuu wa mikoa waheshimiwa, ukiwemo baba yetu, kwamba muhakikishe maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo mnayalinda. Hawa ni wezi, wana tamaa ya hela, wameona ni potential area, wanatafuta pesa. Kama walinunua milioni 2, kwa nini leo watake kuuza kwa bilioni 3? Wote unyang'anyi, si wizi huo?
Tunaomba tulinde mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa, hapa kuna vyombo vya habari.
Ndio.
Sisi tuna familia. Mzungumzaji aliyekuja hapa ameongea maneno mazito, ametuita wezi, majambazi. Itakapokuwa hii taarifa inatembea huko tunakokwenda, inaweza ikatuchafua utu wetu na heshima yetu. Tafadhali ningemuomba ikimpendeza atengue. Sisi si wezi wala sisi si majambazi. Asante.
Amezungumza vizuri, kwa sababu ili kuja kuthibitisha kwamba ni mwizi, nadhani nalo lina vyombo sasa, kwa sababu nao hao wanataka kaenda nao mahakamani, kwa sababu bwana, hebu tuthibitishie, wanamshtaki ni sisi tumeiba nini, alafu mwisho tena ikawa kesi nyingine. Mzee, unalionaje?
Ile ilikuwa emotion. Mwizi
Nadhani vyombo vya habari vimeelewa hoja ya ndugu yetu pale kwamba alipotiwa SACCOS ni wezi, ni wezi, na kila siku wanatoa barua wanawaambia jitahidini kubalance mambo. Chombo cha habari, taarifa inatoka leo Mabibo inakwenda mpaka Katavi, inavuka mpaka Kongo, inakwenda mpaka South Africa, kwamba watu ni wezi, lakini anayepaswa kuthibitisha kwamba watu hawa ni wezi ni chombo cha dola, mahakama, sina vitu gani. Ndio mahakama unashtakiwa kwa kosa la wizi. Uliiba nini? Niliiba kitu cha namna hii.
hizi zimetokana na matukio, zimetokana na kuteseka, kwa tulikuwa katika emotion, na wakati mwingine unaweza kumuita mwizi sio mwizi kwa sababu tu ya taratibu ambazo amezitumia kujihalalishia kupata mali. Kwa hiyo nilieleza kwa namna hiyo.
Asante sana. Asante sana. Nafikiri umelielewa vizuri. Kwa sababu hata hawa nao ni watumishi kama mimi. Wapo wengine ambao ni wamekuja leo, wengine wamekuja kesho, wengine watakuja kesho kutwa. Ni kama mimi na mgogoro huu nimeukuta, Msando akaukuta, wengine ataukuta. Lakini kikubwa una solve kwa kutumia nini? Lazima usolve kwa kutumia nyaraka. No.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.